We Alex, unachungulia nini? Njoo hapa.
Aa, kumbe ni wewe cha usiku. Habari ya saizi?
Wala sitaki salamu yako.
Sasa kama hutaki salamu yangu, basi niambie unafanya nini hapa usiku huu?
Hapa nimekuja kukufuata wewe, naomba unilipe deni langu. Haiwezekani ule bure mwezi mzima kwenye mgahawa wangu.
Lakini si nilikwambia nakula kwa bili, nitalipa mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi gani? Mwezi tangu uishe ni siku 4 sasa zimepita, sikuoni na umebadilisha kabisa sehemu ya kula. Hauli tena kwangu.
Sio kwamba nimebadilisha sehemu ya kula bwana, nilikuwa nimesafiri. Ndio maana hujaniona nakuja kula kwenye mgahawa wako.
Kwa hiyo kama ulikuwa umesafiri ndo ushindwe hata kupokea simu zangu?
Unajua kule nilipokuwa nimeenda mtandao unasumbua sana. Ndio maana nilikuwa nashindwa kupokea simu zako, maana hata ningepokea tusingeelewana.
Huna lolote, nimeambiwa hujasafiri wala nini, ila unajificha kwa sababu unadaiwa mpaka na mama mwenye nyumba. Hivyo unawahi kutoka nyumbani saa 11 alfajiri kabla watu hawajaamka na unarudi saa 7 usiku watu wakiwa wamelala.
We nani kakupa hizo habari?
Usitake kujua aliyenipa hizi habari, mimi ninachotaka ni hela yangu.
Sasa hivi sina hela, nitakupa kesho jioni nikitoka kazini.
Ukitoka kazini wapi? Wakati nimeambiwa huna kazi ya kufanya, kazi yako ni kutapeli tu watu.
Kuna kazi nimepata cha usiku, naomba uniamini na kuhakikishia mpaka kufikia kesho jioni nitakuwa nimeshapata pesa yako.
Kwa hiyo ikifika saa 10 jioni nikutafute?
Yaani wewe ikifika saa 10 kamili tu nipigie, uniambie ulipo nije nikuletee hela yako.
Poa.
We cha usiku, si nilikwambia unipigie simu saa 10 jioni? Sasa mbona unanipigia saa 6 mchana?
Mi nimekupigia tu ili nijue kama kweli umeenda kazini.
Kata simu bwana, niko site.
Kaka, habari?
Salama dada, vipi hali?
Safi. Samahani kakaangu, we ni mwenyeji wa mtaa huu?
Ndiyo, mimi ni mwenyeji hapa.
Naomba unisaidie kakaangu, nahisi nimepotea njia.
Sidhani kama naweza kukusaidia dada yangu.
Kwa nini?
Mimi ni kipofu.
Maskini, pole. Sasa unafanya nini hapa peke yako?
Niko hapa kwa ajili ya kuomba msaada ili niweze kujikimu kimaisha.
Maskini, natamani kukusaidia ila sina keshi hapa. Una simu hapo nikutumie M-Pesa?
Ndiyo, ninayo.
Hebu nitajie namba yako.
0700 012 345.
Tayari nimekutumia shilingi 100,000.
Dada, umekosea, umetuma shilingi 100 badala ya shilingi 100,000.
Wala sijakosea, nilikuwa napima upofu wako tu.